Tunaanza na mzee Mwakalindile Mnyampara, karibu.
Asante sana kwa kutupa nafasi hii. Lakini nikaambush kazito kidogo. Kama alivyozungumza Jenerali Hakika siku ile pale tulipokuwa tuna commission vijana hapa, sijawahi kuzungumza na umati kama huu. Miaka ile tulipotoka sisi majenerali, nafikiri tulikuwa na hesabu kwa vidole vitano tu hivi. Na pale makao makuu tulikuwa kama 10 tu hivi. Kwa hivyo kwa kweli ni kazi ngumu kwangu kuyazungumza yote hapa, lakini tunashukuru sana kwamba mmetupa nafasi kwanza kushuhudia haya yanafanyika. Tuliacha yanafanyika kwa level fulani na sasa yanazidi kuwa katika ngazi kubwa zaidi. Ni maendeleo mazuri mno kwa jeshi letu, na tunaomba haya yaendelee. Na hizi mimi nilikuwa nafikiri ni mtu wa mwisho ambaye sikuwa hapa kwa Chief of Staff. Kwa hiyo nilifanya kazi kwa amri tu ya mkuu wangu, lakini sasa mnaapa na mbele ya umati kama huu. Tunashukuru sana kama hili linafanyika na kama mkuu aliyezungumza sasa hivi atatekeleza, na naamini kwa sababu nawajua makamanda na wapiganaji wa jeshi letu wakiahidi kitu wanafanya, na najua Chief of Staff aliyeapishwa leo, tunashukuru naendeleza hiyo ahadi tuliyokuwa nayo, na muendeleze mpaka huko baadaye tuwe tufanikiwe zaidi kuliko tulivyofanya sasa. Yale tuliyofanya huko nyuma yalikuwa machache, yaliyoko mbele yenu mengi zaidi, na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Naam, ni Martin Mwakalindile ambaye aliwahi kuwa mnadhimu mkuu kati ya mwaka 1983 hadi mwezi wa 9 mwaka 1988.
Luteni Jenerali mstaafu Gau kutoka Tanga.
Kijana bado na nguvu. Luteni Jenerali Saleh Gau ambaye alikuwa mnadhimu mkuu 2001 hadi 2006.
Mheshimiwa Rais, itifaki imezingatiwa. Napenda kwa heshima na taadhima nikushukuru kwa kunipa fursa hii ya kuweza kuzungumza. Sisi wengine hatukuzoea kuzungumza kwenye majukwaa, Lakini fursa ikitokea unaichukua, na nimeipokea kwa moyo mkunjufu kabisa. Mheshimiwa Rais, kutushirikisha katika shughuli kama hii ni kutambua. Kama mnatutambua, tuhakikishieni kuwa na sisi tunajitambua na tunawatambua. Tunawashukuru sana. Kuhusu tukio hili, ndugu yangu uliyekula kiapo, sisi wengine tulikila miaka 18 iliyopita. Nataka kuambia kwamba dhamira yako ikiwa ya wazi, hakuna ambalo utalishindwa. Kila siku kuwa positive katika ulifanyalo, tanguliza uzalendo, shirikiana na walioko juu yako na chini yako, mfanye kazi kama timu moja, magoli mtayafunga. Hii office wakati mwingine sisi wenyewe tukikutana tunajiita machafu chafu, Yani chief of staff tunaita chafu chafu, lakini sio uchafu, Ni utendaji. Mimi nakushauri katika shughuli zako zote, fanya mambo juu ya meza, sio chini ya meza. Fanya mambo kukiwa na mwanga, sio kukiwa gizani. Fuata njia iliyonyooka kuliko iliyopindapinda. Wategemee walioko chini yako, waamini na wao Watakuamini, watakuwa na imani saa zote kutoa ushirikiano, lakini pakiwa na hofu ya kutokuaminiana, kila mtu ataenda uelekeo wake na atakuwa na ajenda yake, na sio dhani kama ndio kusudi la Jeshi la Ulinzi wa Tanzania. Imani ambayo taifa limetupa kupitia kwa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu tuienzi. Mimi nikutakie wewe na wale ambao wamepandishwa cheo mafanikio makubwa katika utendaji wenu. La pili ni kwamba sisi wasiokuwa tuna hekima na busara nyingi, lakini nataka kuambia ukitaka kutonya sikio au tukutonye sikio, sio milango yetu tu iko wazi, hata madirisha yako wazi. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa kunipa fursa hii, niwatakie heri wote mlioko hapa. Asante sana.
Ni Luteni Jenerali mstaafu Saleh Gau ambaye
Leo nimekuwa MC. Luteni Jenerali mstaafu Ndomba kutoka Songea.
Luteni Jenerali Samuel Ndomba aliwahi kuhudumu pia kwenye siasa.
Mheshimiwa Rais na wote ambao tumejumuika hapa, kwanza nichukue nafasi hii kukushukuru wewe Mheshimiwa Rais kwa kunipa nafasi hii niweze kutoa machache, lakini vile vile nitumie nafasi hii kuwapongeza maofisa wote ambao wamepandishwa cheo kutoka Brigadier General kwenda Major General na vile vile Lieutenant General Mohamed kwa kupandishwa kwako cheo na vile vile kwa kupewa madaraka ambayo umekabidhiwa rasmi. Mimi sina cha kusema, labda niseme tu kwamba haya madaraka uliyopewa ni dhamana, na mara nyingi dhamana lazima uiangalie, na imani kwamba ukwepo peke yako huko ulikoenda, majina yalikoenda huko inawezekana yalikuwa mengi. Sasa nina imani likatoka jina lako. Kwa hiyo yote umshukuru Mwenyezi Mungu, na vile vile kutoka jina lako moja na wewe ndio umetolewa, lamu kubali kwamba wewe ndio sasa sahihi, na lazima ukubaliane kwamba umuonyeshe yule Mheshimiwa Rais ambaye amekuteua kwamba ni sahihi, usimfanye akasononeka baadaye, ufanye majukumu ipasavyo, na ujue kwamba uongozi ni utumishi. Uongozi sio kutumikiwa. Wewe ni mtumishi. Kwa hiyo ukubali kwamba wewe kazi yako ni kutumikia, na sio wewe kazi yako kuwatumikia na sio kutumikiwa. Na usije ukasema kwamba uvae, kila mtu ana size ya kiatu hapo. Usije ukasema kwamba mimi nitavaa size ya Ndomba au size ya Fani Mwakalindile au size. Unaweza kuvaa size ya kwangu, kumbe kuna mawe ndani itakubana au itakuchubua. Wewe kiatu chako ni size yako, kavae cha kwako. Usije ukasema mimi na size ya fulani nafanana. Hapana, size ya kwako au size ya Mwakiboro, hapana. Wewe ni size yako, nenda kafanye kazi kadiri ya majukumu utayakuta, kapambane nayo. Lakini vile vile ujue kwamba unapokuwa kiongozi kuna mambo yanatokea. Inawezekana wewe sasa hivi baada ya kuteuliwa tu kwa chief of staff, tumesikia jana, je, unafikiri marafiki zako wamesemaje? Inawezekana marafiki wamesema Mungu atupeni na sisi tutafaidi. Wewe sio chief of staff wa marafiki. Ujue wewe ni chief of staff wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Lakini vile vile lazima ujue baada ya kuteuliwa, je, wewe ni Muislamu? Waislamu wamesemaje? Na sisi tumepata. Mungu atupe nini? Tulikuwa labda Wakristo tu na sisi tumpata Muislamu. Hiyo si sahihi. Wewe sio chief of staff wa Waislamu. Wewe ni chief of staff wa watu wote, wa dini zote.
Lakini vile vile lamu uangalie, je, kabila lako limesemaje? Inawezekana kabila lako watu wa Irangi huko wanasema Mungu ametu, na sisi wa Irangi siku nyingi tulikuwa tujapata, sasa tumepata, watatuona. Na makao makuu inahamia huko huko. Sasa angalia hicho, wewe sio chief of staff wa Wairangi, wewe ni chief of staff wa makabila yote, wote ni wako. Lakini vile vile, je, we mwenyewe katika kuteuliwa kwako familia yako ipoje? Maana wakati mwingine unaweza kusema kama ulivyosema pa familia itabidi uieleze na nini. Inawezekana familia inasema kwamba Mungu atupeni na sisi tumeula sasa. Wakaanza kuvaa koti lako. Usikubali familia ivae koti lako. Lakini vile vile lamu uangalie, je, familia, are you within the family or inside the family? Na uangalie, usio ukafanya kazi ukaisahau tena familia. Nalo ni tatizo. Nalo ni tatizo. Mwisho, pamoja utafanya shughuli zako zote, lazima ujue kwamba yote haya lazima umwamini Mungu. Lazima umwamini Mungu. Mungu ndio amefanya yote haya. Na kama utakubaliana Mungu amefanya yote haya, narudia tena kusema wewe ni mtumishi. Na kama wewe ni mtumishi, ujue cheo na madaraka uliopewa is just a function. Kama ni function hiyo unakubaliana ni function, mtu yoyote anaweza kuwa chief of staff. Asante sana mheshimiwa.
Luteni Jenerali mstaafu Mwakiboro, karibu Mnyampara.
Okay. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, itifaki imezingatiwa. Watangulizi wangu, machief of staff watangulizi wamezungumza karibu yote ambayo yalikuwa ya kumwasa Chief of Staff ambaye namwachia. Naona pengine nikianza tena kuongea nitachafua maneno mazuri ambayo wameasa watangulizi wangu, lakini labda tu na mimi nizungumze moja kwamba kama Chief of Staff unatazamiwa kuwa ndio mtendaji mkuu ndani ya jeshi, na kama hivyo ndivyo basi, mi bahati nzuri na kufahamu Lieutenant General Mohamed, mnadhimu mkuu wa majeshi ya ulinzi wetu mpya, wewe ni mpole sana, nakufahamu sana, mpole. Sasa kwa nafasi ulionayo, upo umuhimu wa kukaza sauti kidogo ili uweze kuweka mambo sawa. Maana watu wengine wanaweza kukuelewa vibaya, wakakuelewa vibaya kwamba kwa upole wako basi ni dhaifu, lakini kumbe wewe ni mpole tu, lakini si dhaifu. Kwa hiyo nashauri tu kwamba kukaza kidogo sauti yako unapotoa maelekezo au unapofuatia maelekezo ambayo utayatoa sasa baada ya kushirikiana na staffs, kwa sababu pamoja na kama uko katika ushirikiano, kupeana mawazo, lakini at the end of the day wewe ndio utawajibika zaidi kwa mkuu wa majeshi na utachukua huo ushauri uliotolewa na kuweka sawa ili kulitumikia jeshi letu vizuri. Lingine la ambalo ningependa niliongelee ni juu ya vision ya afande mkuu wa majeshi ambayo kwa bahati nzuri sana umeizungumza kwamba utahakikisha kwamba inatekelezwa. Kwa ujumla upo umuhimu wa hiyo vision Kwamba jeshi letu lipo hapo lilipo, na kwa mujibu wa matishio ya sasa hivi upo umuhimu wa kuliweka sawa. Bahati nzuri kwamba na mimi nilichangia katika kuelekea vision hiyo. Sasa ni muhimu kweli kwamba lazima tubadilike kidogo positively kutokana na matishio ya dunia yalivyo sasa hivi. Na kama nilivyosema, wewe kama mtendaji mkuu ndani ya jeshi unatazamiwa kuwa wide kimafunzo, kiutawala na kila kitu. Kwa hiyo kwa sababu nitakuja ofisini kukukabidhi, tutazungumza zaidi, tutabadilishana zaidi na kuonyeshana zaidi jeshi liko wapi na tunatakiwa tuende vipi kwa mujibu wa vision ya mkuu wa majeshi. Mheshimiwa Rais, naomba niishie hapa ili nisiwachoshe watu zaidi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, sasa tumuombe Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, Afande CDF